BMG, pamoja daima.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
na raia mwema wa Tanzania Na Afrika.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Vigelegele.
Ninaitwa Mwalimu Joyce Nkwimba Dekason Salum, ni katibu wa Baraza la Wanawake CHADEMA mkoa wa Mwanza, ambapo naachana nacho cheo hicho leo. Lakini pia ni katibu wa Baraza la Wanawake wilaya ya Magu. Kwa hiyo kabla sijapanda mkoani nilianzia wilayani. Ninatangaza rasmi kabisa kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo leo tarehe 9 mwezi Juni 2020. Lakini pia ninatangaza rasmi kujivua nyadhifa zote ndani ya chama. Kwa nafasi hizo nilizokuwa nazo, nimepata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Magu, lakini pia kwa nafasi nyingine ya nyongeza ni mkufunzi wa sera mbadala kanda ya Ziwa. Kwa hiyo nafasi hizo ninazivua leo rasmi kuanzia sasa. Sababu kuu ni moja tu. Kuna kitu kinaitwa uwajibikaji na nidhamu. Kwa upande wetu ni mambo ambayo nimeona kabisa tumefeli katika uwajibikaji na nidhamu. Ili tuweze kufikia maendeleo au tuweze kuwa taifa lenye maendeleo, lazima tuwajibike, lakini pia lazima tuwajibike kwa nidhamu. Kwa mantiki hiyo basi, Chama cha Mapinduzi kupitia nahodha wake mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ameweza kurejesha nidhamu ndani ya chama pamoja na uwajibikaji, lakini pia ni pamoja na nidhamu kwa utumishi wa umma pamoja na mambo ya kijamii. Kwa ufupi naomba niseme hayo.
Ndugu zangu, mimi naitwa Shughuli Mpimo wa Busuka, ni mwenyeji wa mtaa wa Nyigogo. Kama kiongozi alivyosema, nilikuwa mwenyekiti miaka 5 iliyopita kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Lakini pia kwa upande wa CHADEMA nilikuwa mwenyekiti wa kata ya Magu mjini, lakini pia nilikuwa muhasibu CHADEMA wilaya ya Magu. Sasa leo natangaza rasmi kujivua wanachama kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia kujivua nyadhifa zote ndani ya chama. Na hivyo ninawashukuru wana CCM kwa sababu ya kukubali kunipokea ili niweze kuwa mwanachama, na niombe tu ushirikiano wenu kwa ajili ya kuendeleza mapambano ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Binafsi mimi sababu za kutoka CHADEMA na kuja CCM ni nyingi, lakini nitasema chache tu kwamba nimelizika na uongozi wa serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa namna anavyopambana kuiweka nchi salama. Tumeona katika janga la corona amesimama karibia, amechukua historia duniani. Sasa unahitaji rais wa namna gani? Unampinga Magufuli ili iweje? Kwa hiyo mimi nikaona hakuna sababu ya kupoteza wakati kule na kuanza tena kupiga propaganda, nije nijiunge na ninyi ili tupige kazi kuhakikisha rais wa jamhuri anaendelea kubaki madarakani na Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutawala nchi hii. Asanteni sana.
Mbele yenu ni Madata Charles Ndelule ambaye leo rasmi najiunga na Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa kamanda mpiganaji katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa miaka 13, nikifanya operesheni mbalimbali za chama kwenye majukwaa, na zaidi ya yote nimeshika nyadhifa mbalimbali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nimekuwa mwenyekiti wa jimbo la Sumve wilaya ya Kwimba, nimekuwa mwenyekiti na katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia katika tawi la Vyuo Vikuu Tanzania, nikizunguka na kuhamasisha maendeleo ya CHADEMA. Na zaidi ya yote nilikuwa kwenye timu ya kuanzisha umoja wa wanavyuo vyote walioko Tanzania na nje, ambao ulikuwa umejikita kuwatambua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na tukawezesha kuwa vinatolewa vyeti wakati ule kwa umoja huo.
Baada ya kukaa na kutafakari na kwa muda ambao nimetumikia CHADEMA miaka 13, imefika mahala nikaona mengi ambayo tulikuwa tukiyasimamia na kuyaamini yanatendeka katika awamu ya tano. Nikiwa kama mwanasheria kitaaluma, nikaona ni jambo la busara sana ili kuweka kumbukumbu nzuri za kihistoria, ni bora kuwa sehemu ya mabadiliko haya. Kwa nimejiunga CCM kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Shitabunga Joseph Magufuli. CCM oye! Ni imani yangu nitapata ushirikiano wa kutosha ndani ya chama. Na washukuru sana, asanteni sana.
CCM oye! Niseme tu kuanzia leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2020, nafikiri hii iandikwe tu kwamba ninajivua rasmi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na bila kupoteza muda niseme tu wazi sababu zangu kubwa za kuamua kufanya hivyo. Ni kweli watakuwa ni watu wachache sana au ambao wana akili kidogo wasiposapoti mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa hiyo mimi nimeamua kabisa kwa dhamira yangu na nitakitumikia Chama cha Mapinduzi kwa nafasi yoyote, hata wanachama. Hii ni kuonyesha kwamba kama wote wananchi wote tuna dhamira safi ya kuikomboa Tanzania, ni lazima tumuunge Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. CCM oye! Kwa hiyo kwa leo yangu ni hayo. Ninaombeni ushirikiano kama ambavyo chama kinaendelea kutoa ushirikiano na kwa watu wengine. CCM oye! Asanteni sana. Kwa majina yangu naitwa Shindika Enosi Ngerembi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Faustini William Nyese, ni mkazi wa Kisesa, kata ya Bujora, kitongoji cha Monharanga C. Nimewahi kuwa mgombea wa kitongoji hicho, lakini kwa bahati mbaya nikawa sijui kusoma na kuandika. Basi awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kukusanyika katika ukumbi huu ambao nilikuwa sitarajii kwamba kuna siku moja naweza nikaikanyaga huu ukumbi na kuona jinsi ya wana CCM wanavyopendeza. Niwapongeza sana. Lakini nimejiridhisha mwenyewe kwamba CCM kweli ina demokrasia ndani yake. Lakini cha msingi zaidi ambacho kimenipelekea leo kuhamia CCM moja kwa moja kuondokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni kwamba muda mrefu tulikuwa tukipigania mambo fulani ambayo yalikuwa hayaendi sawa katika taifa letu, lakini kwa sasa yanaenda vizuri sana chini ya usimamizi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anachapa kazi. Kwa hivyo hatuna sababu tena nyingine ya kuweza kufanya mambo mengine kule nje, ni lazima tumuunge mkono tukiwa ndani ya chama. Basi ndugu zangu, baada ya kuzungumza machache, nimefurahi sana kunipokea kama mwanachama wa kawaida na nitaendelea kuwa mwanachama kwa kuzingatia kiapo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Victor, ni mwenyeji wa Kisesa, kata ya Bujora. Awali nilikuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Leo nimeamua kujivua wanachama wangu wa CHADEMA na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Moja ya sababu ambayo imenigusa kabisa kuamua kurudi CCM, mimi nimerudi mapema sana tokea mwaka 2017. Nilianza kufikiria sana kwamba nirudi CCM. Lakini nimejaribu kufikiri kwamba nitarudi vipi, nitarudi vipi. Najua na makamanda wenyewe mitaani kwa na matatizo kidogo. Wamenichelewesha kidogo, lakini nimeamua kufikia leo maamuzi kabisa kwamba hivi nirudi CCM. Kwa hiyo wanachama wenzangu wa CCM, ningeomba mnipokee sasa kama mwanachama wenu.
Na mimi naahidi nitatimiza kiapo ambacho nimekiapa hapa saizi, nitakuwa mwanachama mtiifu na uongo kweli sitasema. Kwa hiyo ningependa niongee machache kwamba mimi kweli kichwa nifanya kinivutia kurudi CCM ni mambo mengi, sio miundombinu tu ambao Mheshimiwa Rais Magufuli anayoifanya. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya kama vile kurudisha nidhamu kwenye jamii, pia kwenye maofisi, maeneo mbalimbali. Tulikuwa tunapiga sarakasi sana za mapombe huko na nini. Asubuhi tu mtu ameshalewa hata kazi hajafanya. Kwa hiyo mzee aliposema hapa kazi tu, tukaamua kweli tufanye kazi. Na sasa tunafanya kazi na tuko salama. Nawashukuru sana jamani.
Naamini kwamba hakuna sehemu tutapoteza kura kwa kazi hii, na naamini kabla ya kampeni lipo kundi lingine tena litakuja.
Ni kwamba hawa wamekuja kwa hiari yao, wamekuja kwa hiari yao, na bahati nzuri sana wamekuja kama mlivyokuwa mnasikia hapo walivyokuwa nasema, mimi nilikuwa chuo kikuu. Wamekuja wengine ni wasomi walio, wengine ni viongozi wamo mule, ni wazoefu wa muda mrefu, na imani kwamba sasa CHADEMA Magu kwa Magu, CHADEMA kwa heri. Nachotaka kusema tu ni kwamba wamekuja kwa hiari yao. Yapo maneno yanayozungumzwa na watu, viongozi mbalimbali kama hao kutoka vyama vingine hususan CHADEMA, kwamba wanapokuja ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba sisi tunawanunua. Chama cha Mapinduzi hatuna mpango wa kununua na hatujanunua. Watu wanapendezwa, wanakuja wenyewe ndani ya chama kwa sababu ya utekelezwaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Hiyo ndio inayowavuta kuja kwenye Chama cha Mapinduzi ili waungane na CCM namna ya kusimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hatujanunua na hatutanunua, isipokuwa sisi tutaandaa mazingira mazuri ya wanachama wengine kuja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaeleze kwamba hakuna mwanasiasa yoyote anayemalizwa na mtu. Mwanasiasa hujimaliza mwenyewe kutokana na matendo yake, na hakuna chama cha siasa chochote kitakachomalizwa na chama kingine. Kila chama kitajimaliza chenyewe kutokana na misingi yake mibovu. Si tunaelewana? Na watu hata kukimbia. Ukiweka misingi mibovu, ubinafsi, ukiendesha chama kikampuni, ukiendesha chama kiukoo, watu wengine hakuna atakayekaa. Kwa hiyo niwaombe, niwashukuru. Roho Mtakatifu amewaongoza, na sisi tunasema Chama cha Mapinduzi njoni, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinapokea wote. Mlioelemewa na mizigo mizito, njoni Chama cha Mapinduzi, mtafanyaje? CCM oye!
Kwa kazi nzuri za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kazi nzuri anayoifanya na akishirikiana na baadhi ya viongozi waandamizi. Tunaye makamu wa rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan, tunaye waziri mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, tunao wakuu wa mikoa, tunao mawaziri, tunao wakuu wa wilaya ambaye amedhihirisha mkuu wetu wa wilaya hapa Profesa Sengati kwa kazi ambayo Magufuli anapoelekeza, lakini hawa viongozi wa chini wanamsaidia Magufuli kusimamia kazi, na kwa kazi nzuri ambazo wenzetu wameziona. Tukianza kueleza hapa hata mwezi haitoshi. Mwanza peke yake, ndio maana wenzetu wamerudi. Ukiangalia upande wa barabara, hata humu ukipita hizi tarafa za Ndagalu na maeneo mengine, mkoa wa Mwanza kwa barabara hakuna mahali unaweza kusema huwezi kupita kwa sababu barabara ni mbovu. Kote barabara zimetulia za changarawe, mahali ambapo kuna lami, lami imetulia. Lakini angalieni upande wa elimu. Hapa ukianza kuangalia orodha unaweza ukachoka. Kila kata, kata 25 tuna shule za msingi, shule za sekondari, lakini mpaka mmeanzisha chuo kupitia mkuu wa wilaya hapa Profesa Sengati, mna chuo cha VETA Kiko katika hatua nzuri. Hospitali zinajengwa, vituo vya afya tumeshuhudia. Lakini nenda katika kila sekta, maji, mna mradi wa maji mkubwa sana ambapo hapa utatosheleza kwa wilaya ya Magu, pengine maji yatatosha hata na wengine wakitaka wafuge zaidi ng'ombe, ili mradi mfumo utawekwa vizuri na serikali, watatengeneza marambo huko, wanaweza kunyesha maji katika hayo hayo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya kazi nzuri kuleta miradi hiyo. Mkoa wa Mwanza kuna wengine tangu mzaliwe hamkuwahi kusikia kutakuja kuwa na daraja la Kigongo Busisi, lakini leo Magufuli alipoingia akasema hapana, lazima niweke daraja. Nendeni mkashuhudie kazi inaendelea. Na hiyo sio hivyo tu, nendeni muone MV Bukoba ilivyozama aliposhuhudia Magufuli wakati ule akiwa miongoni mwa mawaziri, ilimuuma sana. Alipopata nafasi akasema hapana, nataka nihakikishe kwanza naleta meli mpya, lakini la pili na karabati MV Victoria na MV Butiama. Leo nendeni mjionee, na meli hizo zingeshaanza kazi, ni corona tu. Na alieleza Mheshimiwa Rais alipokuwa Chato akasema hapana, angekuja yule Mkorea kuja kukagua aturuhusu, kazi ingeshaanza kufanyika. Meli ziko tayari, zimeshatestiwa. Ni kazi ya Magufuli kwa wananchi. Ndio maana CCM sio chama cha uchaguzi, ni chama cha maendeleo. Hawa wameamua kurudi kuungana na maendeleo, sio malumbano. Kwa mimi niwashukuru sana. Ndio maana nasema tukianza kueleza muda hautoshi. Ni kazi nzuri ya Magufuli anaoifanya katika serikali ya awamu ya tano ya kwake, yeye ndio mwenyekiti, na kwa kweli vyama hivi vya wenzetu wamejionea wenyewe kazi nzuri ambayo inafanywa, na sisi tunawaombea. Na ndani ya chama hichi niwaambie, mlezi wetu wa mkoa wa Mwanza Dr. Bashiru Ali Kakulwa ndiye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na ameyaeleza kwa kunukuu vifungu kwamba hakuna mwanachama mkongwe wala mwanachama mpya. Fursa zikipatikana, karibuni madamu mmeingia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tujenge taifa letu, tujenge chama chetu, tulete maendeleo kwa Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, karibuni ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Nyie ni watu wenye nidhamu kubwa sana, watu ambao kwa kweli ni wazalendo na watu ambao kwa kweli mnaona mbali sana, kwa sababu kwa mtu ambaye hana maadili, hana ule uzalendo wa kweli, lakini hawezi kuona mbali sana kule ambako Mheshimiwa Rais anapaona, na mara nyingi amekuwa akiona mambo ambayo viongozi wa Afrika na wa jumuiya ya kimataifa hawayaoni. Nyie mmeona pamoja na yeye, mkaona sasa mrejee katika chama hiki mahiri ambacho yeye mwenyewe anakiongoza, ili hatimaye kwa pamoja tuweze kuingia katika historia ya ujenzi wa wilaya ya Magu mpya, ujenzi wa mkoa wa Mwanza mpya, ujenzi wa Tanzania mpya, Tanzania ambayo kwa kweli imejikita kufanya mabadiliko makubwa sana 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 katika masuala ya kimaendeleo, masuala ya kimifumo, nidhamu za utumishi wa umma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi niwapongeze, nyie ni wazalendo wa kweli. Karibuni sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hiki cha Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Bashiru Ally kitawapatia ushirikiano na fursa ziko nyingi sana, hususan za vijana wasomi kama nyie. Mnahitajika sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mlichelewa sana, lakini kila kitu kina mwanzo wake.
Besange CCM besange somile. Besange CCM besange CCM oye.
BMG pamoja daima.